Okay, karibu mtazamaji mpendwa kwa MIKEANN'S Reaction. Njoo tuelezane mengi yanayojiri, tarehe ikiwa 7 mwezi wa 7 mwaka 2026, na ikiwa tarehe maalum yani ya Saba Saba kwa ajili ya makumbusho ya maandamano yaliyofanyika hapa nchini Kenya ikiongozwa na mwenda zake Raila Amolo Odinga. Hivi leo pia kuna fununu ya kwamba maandamano yamekuwepo, lakini maeneo tofauti tofauti mapolisi wameweza kukabiliana na waandamanaji kwa maeneo tofauti tofauti na wengine hata kukamatwa kwenye maeneo tofauti tofauti. Watch ama tazama video kisha nitakuja kwa uchambuzi rasmi.
Niko tao. Niko Kenyatta Avenue sasa. Niko Kenyatta Avenue sasa. Umeona wameua mmoja na wameweka kwa ile Land Cruiser iko huko ndani, iko huko mbele. Na wakubali mtu akaribie. Sasa hapa tuko Kenyatta Avenue. Siko unaona sketch pale mbele. Hataki mtu wote akaribie. Wanarusha matia gas, sijui nitafanya aje niwakaribie wale. Ndio sketch. Ndio sketch. Ndio sketch imekuja kukuja. Oya, simameni, simameni, wacheni uoga. Ndio hiyo, ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio sketch. Sketch imeinua kuinua. Ndio. Ndio. Tayari kubaya. Wase. Eh? Tayari kubaya mbaya sana. Kumechacha. Unaweza kuwa maua. Wewe usiue! Usiue! Wewe! Wewe usiue! Wewe usiue! Usiue mtu! Usiue mtu! Tunawamulika, tunaona. Ndio hawa. Tunaona mbaya sana. Wako na tunaona na tunaweza kuwachukua live live. Ule mmoja naona ameshoot mtu. Tunaangalia vizuri sana. Naona anatuangalia. Tunawachukua. Tunaona vizuri sana. Tunaangalia venye wanaua vijana. Wamepewa amri ya kuua, kill, shoot to kill. Wamepewa shoot to kill, kazi yao ni kuua. Tunaona ndo wale. Wanafunga helmet hata nisiwamulike. Tutawamulika, tutawamulika. Mnaua. Mnaua. Sijui wameshoot nani hapa hivyo, acha ni confirm. Wameua vijana wawili. Hapa Kenya Power na hapa kwa hii bumps. Hao watu wametulia vijana wawili hapa town leo. Sijui wanataka aje na sisi. Oza oza. Wamechapa hapo hivyo ndani. Sasa ndio mimi na confirm hizi road vile zinatulia. Ni nini hivi kunakaa sasa Tao, Kenyatta Avenue hivi ndio kunatulia. Ndio masanse pale wamekuwa na mwili mmoja hapo ndani. Oza oza one time. Hivi ndio kuko Tao. Tao hivi kumetulia.
Afande, una reject ama unafanya aje? Hapana, tuambie tu afande, si hata wewe unaumia. Una reject. Ya mwisho afande. Sawa sawa afande. Afande. Kabisa. Hey, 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 hey. Nani kama afande?
Vincent! Vini! Vini!
Shika madam, shika afande vizuri, shika afande. Ndio hiyo afande. Afande unaitwa nani? Unaitwa nani afande?
Huyu ni kiongozi.
Kiongozi. Tunataka tukurecognize kwa TikTok.
Kwa TikTok.
Wewe ni mtu mzuri. Wewe hujatupiga tear gas.
Serikali ya wauaji wanatuua. Why are you doing this? Why are you doing this?
We are not going. Stop abduction! Stop abduction! Stop abduction!
So our team is united and we are moving forward.
And do you understand why now so many vehicles?
I'm just not in the media. I'm coming from the Senate. And I'm just
Not today, not today. Hata route yetu ilisema nini? Route yetu ilisema nini? No, route yetu ilisema nini? What did our route say? Barua yetu ilisema ni Shamir, kuja hapa. Shamir. No. No, usimsukume, usimsukume. Pole pole, usimsukume. Pole pole. No, hatuendi venye mnataka. Tunaenda venye notification yetu iliwaambia. No, no.
Route ni mpaka huko chini. Mpaka kule chini, roundabout kule chini.
Shamir. Notification yetu nani? Nani? Uliongea na nani? Sisi ndio tuko hapa.
Kupitia majeraha.
You did the same thing during June 25th. Mkaenda na Murkomen kutusifu. Hatutaki maandamano ya kukontroliwa. Notification yetu ilisema route, hiyo route ndio tunapata. Shamir, calm down. No.
So karibu tuelezane na tuelimishane kwa yanayojiri. So guys, tarehe ikiwa ni 7 ambayo ni mwezi wa 7, kuna fununu ambayo ilikuwa inasemekana ya kwamba leo maandamano yataweza kufanyika kwa maeneo tofauti tofauti, na hata kuna biashara ambazo ukiangalia asilimia kubwa ya mabiashara za watu zimeweza kufungwa na hakuna maeneo tofauti, hakuna biashara ambayo inaendelea, na nia yao kuu kuweza kuandamana na nasema ya kwamba haya maandamano tarehe ya leo yalikuwa yanaongozwa na Raila Amolo Odinga mwenda zake, na yeye ndiye alikuwa chanzo cha haya maandamano. So ya leo hii ni makumbusho ya Saba Saba. So lakini hata hivyo kuna maeneo tofauti zaidi yameweza kuandamana na yameweza kuwa kana kwamba biashara zao zimedidimia, kwa maana watu wamehofia vitu vyao kuweza kuharibiwa na wakaweza kufunga maeneo tofauti tofauti ya mabiashara zao. Lakini hata hivyo mapolisi wamekabiliana na waandamanaji kwenye maeneo tofauti tofauti, hata ikiwamo Nairobi. Tumeona pale Mount Kenya pia kuna maeneo ambao watu wameweza kuandamana, Kisii watu wameweza kuandamana na maeneo tofauti tofauti. So guys, haya chanzo cha haya maandamano umeona kwamba hadi watu wana walazimu polisi waweze kusema ya kwamba one term Ruto must go. So nia yao kuu zaidi utaweza kukubaliana nami ninaposema ya kwamba wanataka tu, nia yao ni kwamba waweze kusikizwa, waweze kufanya yale ambayo wanataka. Then jambo lingine ambalo linafanya haya maandamano ya kuwe ni kwamba pressure jinsi ilivyo ama mambo jinsi yalivyo kwa ground. So people are doing this because of idols, I can say that because mtu, yes, maisha yako juu na vitu viko bei ghali, na lakini utaona ya kwamba mtu amekaa tu pale yupo kijiweni, kisha aone ya kwamba kuna shughuli ambayo ya kusumbuana na polisi each and every time. Do you know that atawacha, atatoka pale alipokuwa ameketi na kwenda kwanza kukimbishana na kusumbuana na watu wa kulinda usalama, but president ama mkuu wa polisi Douglas Kanja ameweza kusema ya kwamba wameweza kukabiliana na waandamanaji na pia kuweza kuwakabili kwa kuboresha usalama na hata kufanya mambo yawe shwari zaidi. Lakini wafanyabiashara wanakadiria hasara kwa sababu makazi mengi yameweza kufungwa na vitu vingi kwa hakika havijaweza kufanyika siku hii ya leo kwa sababu tension imekuwa in different places. Wanasema ya kwamba they want to demonstrate until the last minute. And the reason why people are doing this is because of a high price of things, different prices of things. Then they are doing this to say that they need to live in a country whereby they can speak, they can talk, they can do something peacefully. Because utaona ya kwamba kuna maeneo tofauti tofauti watu waliweza kufanya vitu visivyofaa, hasa kule Kisii kwa mkutano wa Edwin Sifuna. Utaona ya kwamba watu waliweza then wakawa wanasema ya kwamba maisha yamekuwa mazito zaidi na wanatazamia ya kwamba wanahitaji mabadiliko as quick as possible, na ndiposa wanajaribu kwa udi na uvumba kuhakikisha ya kwamba kilio chao kimesikizwa, kile wanachotazamia kimesikizwa na hata hatima yao imeweza kusikizwa. So guys, according to you, unaona ya kwamba haya maandamano jinsi yanaendelea hivi, je, yataweza kusaidia mwananchi mdogo kwenye maeneo tofauti ama yatakuwa tu ni kana kwamba ni kelele za chura haziwezi mtisha tembo kunywa maji? Na lakini utaweza kukubaliana nami kwa sababu kuna viongozi wa kitaifa wanasema ya kwamba haya maandamano yatasaidia na yatafanya mambo yawe shwari, na wanakumbuka wanasema kwamba hata katiba mpya iliweza kuletwa na maandamano na hata Rais Moi kutolewa kwenye kiti ilisababishwa na haya maandamano, na ndiposa Saba Saba ilitokea hapo wakati wa Rais Daniel Toroitich Arap Moi, na hata hadi wa sasa bado inakumbukwa na bado itakumbukwa. So wewe eneo ambalo upo, je, tension ipo? Je, kazi inaendelea? Je, usafiri unaendelea? You can give me your answer in comment section. So guys, thank you for watching my video. Yours, MIKEANN'S Reaction.